Jina yangu naitwa Anna Kipyego, natoka Ng'aratuko. Huku nilitoka huku kwa sababu ya mwili ya mtoto yangu. Nimeolewa. Bwana yangu naitwa Paul Kipyego Chesang, ni mwalimu kutoka Katakon Primary School, headmaster huku. Sasa alinioa tangu 2002, tukaishi na yeye. Alikuja engagement rasmi kwetu, tukakaa na yeye sawa mpaka wa leo. Tukazaa watoto wetu wote saba na huyu ni mtoto wa nane. Nilizaa huyu mtoto tarehe 21 mwezi wa 11 2020. Tukakaa na huyu mtoto mpaka wakati nilipozaa huyu mtoto, huyu mtu ako na manunguniko hasa siasa yenye anatokezea umuhumu kwa majirani wale wapotofu wenye hawezi hata wakachenga boma ya wengine. Huyu mtu huwa anakujanga kuja kuangalia huyu mtoto, akipendua hivi, akuangalia angalia hivi, masikio si ya kwetu. Huyu mtoto sio wangu, ni ya mtu. Kumuuliza yeye, mtu yupi sasa? Uniambie. Kaniambia hata kwa kwetu hakuna mtu mwenye ataishi kama sio ya kwetu. Huyu mtoto wezekana atakufa. Nikanyamaza. Kufikia tarehe 15 jioni, saa 12 nikaenda kuleta mbuzi yenye ilikuwa wameraria watoto wa mbuzi. Nikaleta, kufika nyumbani tukakutana na yeye akiwa mlevi. Kuja kufika hapo akaniambia, ulitoka wapi? Ulitoka kwa wale watu wako. Hivyo jamaa akashika fimbo akanitwanga. Nikajaribu kuzuia, nikazuia mpaka bahati mbaya ikaingia kwa mtoto, mguu katika hii nini fracture ya left ikakatika hapa. Hivyo nikajinyamazia, mtoto kulia, sikulala usiku yote. Enda kwa majirani, saidieni pesa, mkomo wa daktari iko, nifanyaje jameni? Sijui nani alipigia kelele, ni kama sielewi. Akakuja akaniambia utajikaramia. Akanipatia 1000 peke yake. Kunipatia 1000 nikamwambia hii pesa haitoshi. Transport iko wapi? Haya, hata chakula sasa, maziwa ya mtoto iko wapi? Kaniambia wewe chukua 1000 hii itatosha wewe. Enda ambia mwenye mtoto akupee kuongezee, futa line. Kanyaga mguu mpaka Marigat usaidike huko. Mimi nikaangalia basi hiyo pesa hivi, acha tu Mungu anisaidie mbele. Nikachukua kuku mbili, kaambia mtoto yangu anipeleke. Kijana yangu wa kwanza akanipeleka mpaka mission. Huyu mtoto tulitoka naye huku chini drilling Ng'osonini kwa maji. Tukaenda, tulikuwa tunatoka mkutano ya mbuzi yenye ilikuwa imepotea. Hivyo saa 12 tukatokezea huko tukakuja nyumbani. Huyo mtu akakuja, kaangalia huyu mtoto akilala, akafuruta hivi. Kaniambia hujaisikia kwamba nimekuambia huyu mtoto atakufa? Nikamwambia tafadhali, ushavunja siku ile, sasa unataka tena kumaliza? Shauri yako. Mimi nikaenda nyumba kubwa, nikaenda kutoa bakuli kutaka kuwekea mboga, nikakuta mtoto ashabebwa, weka kwa moto. Mtoto alilala fudivi kwa moto. Kufikiria hivyo nikakimbia kwa nyumba. Alingojea tu wakati nimetoka. Kufikiria hapo kwa nyumba, mtoto amepiga nduru. Kumbe mtu anapiga nduru alihuku mdomo, anapigia chifu. Mimi nikakimbia kutaka kuingia mlango, yeye amezuia akiwa na panga. Nikang'ang'ana juu alikuwa mlevi, hakuwa anaweza. Nikang'ang'ana kushika panga, nikamkata yeye, nikamsukuma. Ila yangu ni kuokoa huyu. Hasi nikakimbia kufika nyumba. Ndio hiyo sasa nikakuta mtoto ameweka uso kwa moto yenye ilikuwa inawaka. Aliingishwa kwa moto ya nini ya kuni. Nikafuruta mtoto mguu. Mtoto kisha ameumia Uso. Hakuwa anataka huyu mtoto, alikuwa anataka uwe mtoto, nia yake kabisa. Juu alikuwa amesha nini inua mguu juu akitaka kumkanyanga wapi? Tumbo. Nikamwambia tafadhali, nikamwomba kama ni chakula unataka wacha nitoe sahani nikupe mboga. Wachane na mtu wangu. Hivyo kama unitaki, heri unipe mzigo yangu yote nirudi kwetu na mtoto wangu mdogo. Jameni, daktari mniangalilie kweli kenye tutafanyia huyu. Macho saa hii sijui, Mungu peke yake. Na mimi nalia mpaka saa hii. Tangu huyu haungue sijalala hata usingizi, na keti chini.
Ilikuwa lini?
Jumapili saa 3 ya usiku.
Usiku.
Na alitekea tu wakati watoto wangu wakubwa wako.
Ako na bibi mwingine?
Hakuna bibi mwingine. Bibi yake mdogo mwenye hata akienda salary, akienda mshahara wake ni yeye ndio anashika. Mbuzi kuhusu kwa kwangu na kwake huyo mwanamke ndiye anashika pesa. Sio nini.
Na pengine ako na shida na wale watoto wengine ama ni huyu peke yake?
Ni huyu pekee ndio anaonea, ni huyu. Sasa nami nikafikiria heri niende. Wakati nilipofuruta huyu mtoto nikashika siti, hii siti, nikakimbia main na hii. Nikakimbia main mpaka kwa chief. Na tangu nimzae huyu mtoto hakuna mtu mwenye alilisha. Nilikunywa maji tangu mtoto kutoka chini mpaka kuna kitu yenye nilipatia hata kasoda.
Tukimaliza tu, pengine kwa saizi kama wewe mama unasikiaje kwa kitendo yenye huyu mtoto amefanyiwa, na wewe ungetaka nini ifanyike? Wewe umesikiaje?
Nimeudhika sana. Kila mara naketi chini na si ugonjwa yenyewe nini, mtoto yangu ni healthy, si mtu yule ati nimetesa.
Mtoto ako na miezi ngapi?
Mtoto ako na mwezi 5. Wakati alikuwa anavunjika fracture alikuwa na 3 weeks.
Ni msichana ama kijana?
Ni kijana. Nahurumia sana serikali, mniambie mahali serikali kama sio nyinyi serikali kwa dunia. Mnionyeshe mahali serikali iko. Ama hivyo hata Mungu kama iko, nionyeshe mahali Mungu iko. Ndio nipate niridhike. Nipate amani nikae kama watu.